Treni ya mizigo itakuwa inakwenda kilomita 120 kwa saa. Na nidokeze kwa ubora wa treni hii, huwa mnaona barabarani wanapopima malori wanaangalia uzito wa wastani unaoelemea mfumo mmoja wa matairi ya lori, kwa mfano axle. Kwa hiyo kwa treni hii ni uwezo wa tani 35, maana yake itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mizigo kuliko treni yoyote katika nchi za Afrika zilizopo hapa. Na ifahamike kwamba tutakapokamilisha reli yetu yote hii ninayoitaja, sisi ndio tutakaokuwa na reli ndefu kuliko nchi yoyote katika bara la Afrika. Kwa hiyo uzingatiaji wa mifumo ya usalama na ubora wa huduma ndio ambao umekuwa ukichukua muda na pengine tunapoahidi kwamba kuna tarehe itaanza, imekuwa ikichelewa kutokana na vitu mbalimbali. Kuna mambo mengi yanayozingatiwa, si tu kwenye ujenzi wa reli, lakini kwenye kutengeneza injini huko na mabehewa na kuleta hapa na kufanya majaribio. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini niseme tu kwamba agizo la Rais litatekelezwa, Watanzania wataanza kutumia treni hiyo kabla ya mwezi Julai.